Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja kidogo tu kitakusaidia kwenye maisha yako. Namna rahisi ya kuleta amani kwenye maisha yako. Namna rahisi ya kuleta amani kwenye maisha yako. Nisikilize. Yawezekana una struggle sana kwenye maisha. Yawezekana unaitafuta sana amani bila mafanikio. Umetafuta sana amani kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, lakini hujawahi kupata amani. Umejaribu sana kutafuta amani kazini. Kuna watu ambao kazini kwao wanapigwa vita vya ajabu sana. Kuna watu ndoa zao ni shida, amani haipo. Kuna watu ambao kila wanapotembea, yani hadi mitaani kwao wanachukiwa. So nini, namna gani ya kupata amani kwa wepesi? Unajua amani ipo, lakini usipotambua principle ya kuipata hiyo amani, hauwezi ipokea hiyo amani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaishi maisha ya kustruggle, maisha ya kupambana pasipo mafanikio. Vita kwako haviishi, hauna amani. Kila ambacho unakifanya hakifanikiwi, amani haipo. Ukiwa akiendi, amani haipo. So namna ya kupata amani, oh my God, Yohana 14 na mstari wa 27. Yohana 14 na mstari wa 27. Yesu akasema hivi, haya ni maneno ya Yesu yanayoleta amani. Sikiliza, anasema amani, oh my God, nawaachia amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu uwapavyo. Narudia tena, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu uwapavyo. My friend, amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo aliye hai. Amani ya kweli haipatikani kwa mchumba wako, my friend. Amani ya kweli haipatikani kwa mke wako. Hata kama ungekuwa na mchumba na kwambia nikinywa maji na kuona kwenye glass, nikisinzia na kuona wewe tu, nikifumba macho na kuona wewe tu, nikiangalia nini na kuona, nikiwa nakula na kuona kwenye mchuzi. My friend, hata kama ungekuwa na mke ambaye au mume ambaye anakupa kila ambacho unakitaka, kuna amani ambayo hawezi kukupa. My friend, kila nchi duniani kote inatafuta kitu kinaitwa amani. Amani. Dunia nzima inatafuta kitu kinachoitwa amani na haijawahi kupata. Haijawahi kupata. Amani inapatikana kwa Yesu peke yake. Amani inapatikana kwa, anasema amani yangu nawaachia. Maana unapompokea Yesu Kristo umepokea amani kwenye maisha yako. Unapompokea Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, umeshapokea amani ndani ya moyo wako. Umeshapokea ushindi kwenye maisha yako. Umeshapokea mtetezi kwenye maisha yako. Umeshapokea badiliko na furaha kwenye maisha yako. Nisikize, hata kama ungekuwa unakula kila kitu, hata kama ungekuwa na pesa nyingi, kuna amani ambayo pesa haiwezi kukupa. Kuna watu wana pesa nyingi, lakini kila siku wanalia. Kila siku ni machozi, kila wakati ni machozi. Kila siku anatembea huku yupo anaongea mwenyewe bila kuongeshwa na mtu. Lakini ukimwangalia ana pesa nyingi sana. Lakini hizo pesa hazihitaji amani. Pesa haijawahi kuleta amani. My friend, unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Mchumba wako hata kama angekuwa anakupa maneno mazuri kiasi gani, kuna amani ambayo hawezi kukupa. Kuna amani ambayo hawezi kukupa. My friend, nchi haitazuia magonjwa asije kwako. Nisikilize. Hata kama ungepewa na jeshi 10 utembee nao kila wakati, kila sehemu wanakuzunguka, my friend. Kuna vitu ambavyo wanajeshi au hawawezi wakakulinda. Wanajeshi hawawezi wakakulinda mapepo. Nchi haiwezi kuzuia mapepo juu yako. Haiwezi kumzuia shetani kuvamia maisha yako, kuvamia tabia zako.
Unamhitaji Yesu, my friend, unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Yesu akiingia ndani yako anakupa burudiko, anakupa amani, anakupa furaha, anafuta hatia ya maisha yako. Hakuna kitu kikubwa duniani, hakuna kitu cha thamani duniani kote kama kusamehewa dhambi. My friend, hakuna kitu cha maana duniani kama kusamehewa dhambi. Yaani kwenye zawadi zote ambazo unazijua, hakuna zawadi ya thamani kama kusamehewa dhambi, kwa sababu usiposamehewa dhambi, my friend, jua kwamba jehanamu ya milele ipo juu yako, na hakuna adhabu mbaya kama hiyo. Bora ufe maskini, hauna chochote, lakini ufe na Yesu ndani yako. God bless you. Hakikisha una Yesu, hakikisha una Yesu. Ukiwa na Yesu una amani. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Evangelist Fanuel Gabriel Ferdinand. Namba yangu ya simu ni 0625 82 55.